Twenzetu Instagram imewafikia wasanii wa kike wakubwa wanne nchini Tanzania ambao wanaaminika kwamba ndio wenye sauti vinanda kweli kweli, pengine kuliko wasanii wote wale hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Zuchu, Nandy, Maua Sama pamoja na Ruby, na hii ni baada ya Zuchu kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba anawashukuru sana wazazi wake kwa ajili yao na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wake anafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzie atawaonea tu. Akaandika pale akatagi hiyo rep fulu my dot my, kisha akaandika kwamba pen game hard I could write for a guy and not notice releasing 2 songs this month. Kwa hiyo hapa Zuchu hatujajua hasa lengo lake lilikuwa ni nini hasa katika hiki ambacho aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake wazuri wanaojua kuimba, wanaofanya kazi nzuri na pia wako na nidhamu sana. Lakini sasa hatujawahi kuona Zuchu akiwa na matambo ya namna hii, na mpaka tunajiuliza ama ametumwa na bosi wake, maanake si kawaida yake Zuchu kuweka matambo kiasi hiki. Of course tunajua kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii wazuri sana, lakini sasa tambo hizi hatujawahi kuziona wala kuzisikia kwa upande wake. Lakini leo ameamua kuwachokoza wasanii wa kike kwa kuwaambia kwamba yeye sasa hivi hataki bato na watoto wadogo, watoto wa kike, anataka angalau washindanishwe na watoto wa kiume, kwa sababu kwa upande wa watoto wa kike hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akamfikia katika upande wa kuimba. Sasa nafikiri wenyewe mmeona zile comment pale, hebu tujaribu kupitia tena hizo comment. Comment bana, kuna comment ya Nandy, kuna comment ya Maua Sama, halafu kuna ya Ruby. Na Nandy anasema wao, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa, and guess what, wame double the digit. Imagine unaamka na 250K. Jesus, music is soft yo. Hii comment sio kwamba Zuchu, I mean Nandy amekwenda kucomment kwenye ukurasa wa Zuchu. No, hii ni posti ambayo Nandy ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa na kijembe ama kidongo ambacho kilikuwa kinamwendea Zuchu, asijione kwamba yeye ndo amefika, yeye ndo anajua sana, ama yeye ndo moto wa kuotea mbali. Na ukumbuke wawili hawa tayari walishaingia kwenye mgogoro baada ya Mwijaku kuvujisha zile voice note za Nandy akimsema vibaya Zuchu. Sasa hapa anakuambia kwamba guess what, wame double the digits. Imagine unaamka na 250K. Jesus. Kwa hiyo anaongeza namba za wafuatiliaji zaidi katika ukurasa wake, pengine uko wa YouTube ama wa Boomplay ama wa nini. Kwa hiyo anamprove wrong Nandy kwamba usione kwamba sisi tumekaa kimya tu kadhani hatuna hayo maendeleo ambayo wewe unadhani unayo zaidi. Kwa hiyo Nandy akawa ametoa povu lake kwa namna hiyo na akatulia akaishia hapo. Maua Sama hakunyamaza, ila yeye amekuja kwa namna ya utani kidogo, akaandika hii, wasanii tupunguze mikwara jamani, tutauana kwa pressure. Maua yeye hanaga ngendembwe nyingi sana, wala hapendagi majigambo wala matambo mengi, wala hapendagi kubishana na watu, na ndio maana hujawahi kumsikia Maua Sama katika scandals za namna yoyote, isipokuwa yeye amekuwa akiendelea kufanya mziki wake na kuhakikisha anatoa ngoma kali na mambo yamekuwa yakienda kama hivyo. Lakini pia Ruby, mtoto kiburi ambaye ameshindikana kweli kweli, yeye hakuacha kutoa comment yake, pia kaandika ngoma zenu 10 kwa mwezi ndio ngoma yangu moja kwa mwaka. Kwa hiyo anajiamini kwamba hata akikaa mwaka mzima. Hebu tujaribu kutembelea ukurasa wa Ruby jamani. Tunaenda Instagram bila kuingia kwenye ukurasa wa Ruby. Sio kweli bwana. Kwanza ukurasa wake una followers milioni 1.5 ukiwa ni mara 4 ya ukurasa wa Zuchu. Yaani Ruby ukurasa wake unaingia mara 4 kwa ukurasa wa Zuchu, kwa sababu sasa hivi ukurasa wa Zuchu una milioni 5. So Ruby anatuambia kwamba ngoma zao 10 ni ngoma yake moja kwa mwaka. Tena hizo ngoma 10 ni kwa mwezi, wajue kwamba yeye ni mkali zaidi ya wote. So kila mwanamuziki wa kike wa hapa Bongo anajaribu kutu prove wrong.
Ndo staili gani? Mbona umeganda hewani? Vurugu kwa kwaruka manyani.
Of course Ruby ana sauti nzuri, yani mimi binafsi nikimsikilizaga huyu mwanadada nasikia vinyweleo vya kwenye mkono wangu vinasimama kabisa kwa kupenda mziki na sauti yake. Ni yuko vizuri sana, lakini pia ameshindwa ku step up kutokana na kukosa kushikwa mkono, hana management, hana mtu wa karibu wa kumzingatia. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kidogo kwa Ruby kuweza kwenda mbali ama
Au Niite jina langu.
Yani Ruby sio tu katika zile tape, lakini hata kwenye live ni mtu mbadi kweli kweli. Mimi namkubali, and of course ameandika kitu cha ukweli kabisa kwamba ngoma zenu 10 kwa mwezi, mimi ya kwangu moja kwa mwaka. Ngoma zenu 10 kwa mwezi, ya kwangu moja kwa mwaka. Hii ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia bana ama ukisikiza sauti yake vokali zimesimama ile ile, lakini Ruby bana sijui ndio nyota ama ndio management, hana mwelekeo mzuri katika swala zima la music. Yani amepoa ile ile, yani wewe mwenyewe ukiangalia unaweza ukawa unaelewa kitu ambacho hapa nakizungumzia. Ruby ni mwanamuziki mzuri sana, lakini katika swala zima la marketing amepata zero, yani ile zero yenyewe yenyewe kabisa, kitu ambacho fanya aweze kubaki kuwa chini na kurudi nyuma. Lakini ukiangalia katika hiyo kitu alichokizungumza Zuchu si kwamba ni mkali sana hata katika kuperform live. Nafikiri nyinyi wenyewe mliwezaga kuona Mike anakuambia Mike Mike wakati sauti yake yeye mwenyewe ndio imemgomea. So Zuchu kinachombeba ni management pamoja na promotion ambazo amekuwa akipigiwa mara nyingi sana kutoka katika management yake, kwa sababu watu wana invest hela pale. Sasa wasipomfanyia promo watajikuta wanapoteza hela. Sasa kutokana na promotion ambayo amekuwa akifanyiwa sana, ameamini kwamba ni nguvu zake pamoja na maombi ya wazazi wake na ya kwake tu ndio vinavyomfanya aweze kufika pale. Anasahau kwamba kuna watu nyuma yake ambao wanampush na kumboost yeye kuweza kufika alipofika. Hapa akaamua kuwatoa kamasi ama kuwatoa povu wasanii wa kike wa Bongo ambao ni wakali zaidi yake, wakubwa zaidi yake, wametoka kabla yake, akawa amewachokonoa jichoni na wenyewe hawakumkalia kimya, wakampa za uso, hasa huyu Ruby ambaye hapendagi masiara kabisa katika swala zima la kumtania tania ama kumuingilia katika njia zake. Akaona wewe usinitanie, unataka kusemaje eti mtoto mdogo wewe, wakati umetukuta watu wazima tuko hapa miaka nenda rudi, alafu unataka kujifanya wewe ndo wewe. So akawa amemtuliza hivyo Zuchu, na sijui nini kimeendelea huko, pengine Zuchu alikuwa hamaanishi kihivyo, ila alikuwa anatafuta tu attention ili awakumbushe kwamba jamani, na mimi nipo, na mimi naimba mjue, alafu na mimi mwenyewe najua mpaka najua tena. Kwa hiyo akawa amesahau kwamba kuna watu hawapendagi kuonekana kwamba wao wako nyuma. Kuna watu ambao hawapendagi ku undergradiwa, akiwemo Ruby huyu hapa ambaye yeye mambo yake mengi amependa kujikweza, lakini sasa sometimes mambo yanakuwa mengi kama hivyo. Ruby ni jeuri kweli kweli na hapendi kuonewa. Sio jeuri yule mwenye tabia mbaya, no, ila Ruby yeye ambacho hapendagi kwenye maisha yake ni kuonewa ama mtu kuja na kutaka kumpanda kichwani. Kwa hiyo ukimpa za uso anakupa za kichwa, afu mnaenda sawa. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare ili uweze kubaki na sisi. Tukutane tena next time. Bye bye.